Bwana Yesu asifiwe wapendwa katika Kristo, na wasalimu kwa jina la Yesu, jina lipitalo majina yote. Ni wakati mwingine mwema, namshukuru Mungu kwa uhai na uzima, namshukuru Mungu kwa neema na kibali. Hakika nimemuona Mungu kabisa. Heri ya mwaka mpya nyote mnaofuatilia hii channel, wageni, kwa wale ambao wamezoea kuja kuangalia video, Mungu awabariki, awalinde. Huu mwaka ukawe mwaka wa mafanikio ndani ya maisha yenu. Roho Mtakatifu akawasaidie. Bwana Yesu asifiwe. Muendelee kulike, kusubscribe na pia kucomment. Kama uko na swali unauliza kwa comment section. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu ambacho nilikuwa nataka kuongea tu, na wacha Roho Mtakatifu anisaidie sana. Nitakayo nena yakawa yametoka kwake na wala sio kwa akili zangu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kilifanyika mwaka jana, Disemba, ilikuwa tarehe 24 kule Vatican, ambapo Pope Francis alienda kufungua mlango mtakatifu. Ya katika lugha ya Kiingereza ni Holy Door. Inasemekana ni tambiko lililokuwa linafanywa pale. Naona eti kufungua huu mlango ina maana kuwa watu wakiingia hapo ndani eti Mungu anasamea dhambi. Naona Mungu anasamea dhambi. Wanauita ni mwaka wa Jubilee. Kila miaka 25 jambo hilo linafanyika au tambiko hilo linafanyika. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Watu wanaingia hapo ndani baada ya huo mlango mtakatifu kufunguliwa, alafu wanapata kusamehewa dhambi. Inasemekana hivyo according to their belief, yani hiyo ni imani yao. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi wote mnajua Pope Francis ni sovereign wa Vatican, yani ni kiongozi wa Vatican, ni kiongozi wa Vatican City, na pia ni mkubwa wa Roman Catholic, ni kiongozi wa Roman Catholic, ndio mkubwa wa makanisa ya Roman Catholic. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu anatuambia katika kitabu cha Kutoka sura ya 20, wacha tuangalie mstari wa 3. Amri 10 za Mungu, kuna amri ambayo inasema, mstari wa 3, usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya duniani. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha 3 na cha 4 cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Bwana Yesu asifiwe. Kristo anapenda sana tunaposhika amri zake. Kristo ni Mungu, Kristo ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. So siri nzito kwa chumba hiki ambacho Pope Francis ama Papa Francis alienda kukifungua, ni makao makuu ya Lucifer. Bwana Yesu asifiwe. Ni makao makuu ya Lucifer. Hii Mungu alikuwa ananifundisha tu nikifanya research zangu. Ni makao makuu ya Lucifer, kafara zinatolewa, na ndio maana watu wengi ambao wamefuatilia hiyo story mmesikia ni kama mtoto analilia katika chumba hiko kilipofunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Francis alipokifungua tulimuona ako nervous, yani alikuwa anatetemeka na jasho linamtoka mwenyewe, hata alikuwa amepanic. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio hiyo sauti ya mtoto akilia akita, na ndio hiyo sauti ya mtoto akilia ikasikika. Huyu mtoto anasema katika lugha ya Kiingereza, help me, help me. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nisaidie, nisaidie kwa lugha ya Kiswahili. Bwana Yesu asifiwe. Hakika tukae na Mungu vizuri. Mungu hapendi ibada za sanamu. Pale Vatican chenye kinafanyika ni uabuduji tu wa sanamu, alafu yale ni makao makuu ya Mafreemason, na pale ni makao makuu ya shetani. Sasa hizo milango zilikuwa zinafunguliwa St. Peter's Basilica, Vatican. Hapo ndio milango hizo zilikuwa zinafunguliwa. Na mjue hizo milango za kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. So tuombe sana, tuombe sana. Mabaya yako katika dunia hii. Tumeona unabii uliotolewa na Yohana katika Ufunuo unatimia. Tunaona mambo ambayo Danieli alikuwa anasema katika kitabu cha Danieli yanatimia. Bwana Yesu asifiwe. Vitu hivi Mungu anatuonyesha, they are being unsealed, zinafunguliwa machoni petu ndio tuone kuwa hakika unabii ambao ulitolewa haukuwa unabii wa uongo, bali ulitoka kwa Kristo, ni wa kweli na amina. Bwana Yesu asifiwe. So tujihadhari sana na vitu ambavyo tunavifuatilia.
Bwana Yesu asifiwe. Na vitu ambavyo tunaamini. Dunia hii sasa hivi imejaa na uchafu sana. Unapoambia wa Roman Catholic kuhusu mambo hayo, wanakupinga. Yaani shetani amepofusha fikra zao, amewafunga fahamu, hawawezi kuelewa kabisa. Inahitaji mtu wa ufahamu tu wa kimungu kukuelewa. Inahitaji mtu ambaye Mungu anakaa ndani yake kukuelewa. Bwana Yesu asifiwe. So ibada za sanamu ni mbaya sana. Nasikia ni milango karibu 5 ilifunguliwa. Ilianza mlango wa kwanza ulifunguliwa, hiyo Holy Dome, huo mlango mtakatifu ulifunguliwa tarehe 24 Disemba mwaka jana, yani 2024. Ikafata na mlango wa pili, hiyo ilikuwa tarehe 25, wa tatu 26, wa nne 27, alafu huo mwingine 28. Ni milango mitano iliyofunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Huko Vatican ni makao makuu ya shetani na vitu vyote vinavyofanyika, tuombe sana kuwa tusije tukadhurika. Bwana Yesu asifiwe. Tusije tukadhurika. Mungu jinsi nilivyokuwa nimesema, anatuonyesha haya ili tuzidi kuomba. Wateule watakatifu, msife mioyo, msikate tamaa, endeleeni kuomba, endeleeni kukesha mkiomba. Jinsi nilivyosema, sasa hivi dunia imechafuka. Vitu sasa vinafanyika hadharani. Vitu vinafanyika hadharani. Moaso kule Vatican ni wapagani Promax, yani upagani huko mahali pale. Kuna miungu ya kila aina, kuna watu waliokufa wanahifadhiwa kule, kuna kila aina ya vitu kule, kila aina ya uchafu kule, na bado watu hawaamini kuwa Pope ni Freemason, wala hawaamini kuwa Pope sio mtumishi wa Mungu. Wao wanaamini kuwa yeye ametumwa na Mungu, lakini sio. Bwana Yesu asifiwe. Unaona jinsi shetani anavyoiga mambo ya kimungu. Anaita ile mlango holy door, ilhali sio holy door, ni yafaa itwe hata unholy door. That is a demonic things. Hivyo ni vitu vya kishetani kabisa. Rituals zilizofanyika pale ni rituals za kishetani, ni ibada ya kishetani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuombe Mungu sana, tusije tukanaswa, tusije tukaingia katika majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi chenye nataka tu mjue, wapendwa katika Kristo, hizi picha zote hizi zote za masanamu ambazo mnatumia, wengine wanasema sijui ni Maria, wengine wanasema sijui alikuwa Mtakatifu Peter, sijui wanasema alikuwa, sio wale watu. Nisikizeni kwa makini, sio wale watu. Hizi ni picha za miungu, wakapandikiza tu majina ya wale watakatifu, unaona, waliokufa. Wakina Peter, wakina nani, wakina John, wakina Mark, Luke, wakapandikiza tu majina ya hao, wakina Maria. Ule mungu mke Isis ndio mwenye anaabudiwa katika kanisa la Roman Catholic, wakidhani ni mama wa Yesu. Isis ako na mtoto wa kiume ambaye anaitwa Horus ama Horus. Most of the time huyo Maria mwenye wanaamini ni Maria na sio Maria huyo, ni Isis mungu mke wa Greeki na wa Egypt. Huyu mwanamke huwa anabeba mtoto. Most of the time wanamtoa kwa picha kama amebeba mtoto. Huyo ni mungu mke, mnisikize tena, hakuna kupingana hapa. Maana nimekuwa nikifundisha watu wengi kwa inbox zao, lakini bado hawaniamini, wananitumia maandiko. Neno linasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Mungu anapokuambia kitu hiki si sawa, using'ang'anie. Bwana Yesu asifiwe mpendo, using'ang'anie hicho kitu. Mungu akikwambia hiki wachana nacho, usifanye moyo wako kuwa mzito. Hakika badilika. Mungu anasema tukitii tutakula mema ya nchi, sio kwa kubadilika. Na anasema katika Isaya bado, njoni tusemezane, japokuwa dhambi zenu ni nyekundu kama damu, nitazigeuza ziwe safi kama theluji. Tunapoongea na Mungu, tunapogundua kweli na tulikuwa tunafanya dhambi ama tulikuwa tunafanya maovu, tumgeukie Mungu, tumsihi, tutubu. Tutubu, tuombe Mungu rehema na msamaha, atutakase kwa damu yake ya thamani ili tuwe salama. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo ndiye njia, kweli na uzima. Pasipo na yeye hawezi kwenda kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe. So tujitahidi sana tusome neno tuelewe. Na tumesema unabii umeanza kutimia. Mambo yale ambayo yaliandikwa katika Ufunuo yameanza kuonekana sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao walikuwa wamerudi nyuma, rudini kwa Kristo. Mimi nimepitia changamoto nyingi, nimeanguka lakini niliinuka.
Neno linasema mwenye haki ijapokuwa ataanguka mara saba atainuka tena. Inuka mpendwa, inuka, achana na mambo ya kidunia, achana na mambo ya ulimwengu huu. Wachana na mambo ya ulimwengu yatakupoteza. Usifuate sana mali za dunia ukasahau kuwa kuna eternal life, kuna maisha baada ya kifo. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema heri watakao alikwa kwa karamu ya harusi ya mwana kondoo. Jitahidi uwe mmoja wa wale watakao alikwa kwa harusi, kwa karamu ya harusi ya mwana kondoo. Kuwa mmoja wa wanawali ambao wataingia kwa karamu ya harusi ya mwana kondoo, kwa kutii Mungu na kuishi maisha matakatifu. Ijapokuwa kuna changamoto, jitahidi uishi maisha matakatifu, maisha ya kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usiwache walimwengu wakakutoa kwa laini ya kumtumikia Mungu. Mimi nimepitia changamoto kubwa, nimekataliwa kwa sababu ya mavazi yangu, nimeitwa niko mzee, nimeitwa kila aina ya majina. Lakini nilikuwa nalia kwa kitanda changu, nikasema after all hawana bingu ya kunipeleka, unaona. Ikabidi sasa niambie Mungu anisaidie, azidi kunitia nguvu, azidi kunisaidia niepukane na majanga, niepukane na walimwengu, wasinirudishe nyuma, unaona. Wasinikoseshe amani wale kunirudisha nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Omba maombi kama hayo. Mtakatifu Yesu Kristo huonekana. Yesu Kristo yuko karibu na sisi kuliko hata vile tunavyofikiria. Wakati unalia anakufariji, wakati umekosa mwelekeo anakupa mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa katika njia ambayo sio sahihi, ukimsihi akuongoze, akupeleke katika njia iliyonyooka, hakika anafanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Barikiweni nyote, barikiweni nyote. Ningependa mnisupport. Hakika sasa hivi nahitaji vifaa vya kufanya hii kazi sina, na nahitaji support, nahitaji support yenu kabisa. Nahitaji support yenu kabisa. Ili hii kazi ya Mungu iende mbele, ili injili ifikie watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Mbarikiwe sana. Amen.